Lile goli.
Bila shaka si offside kwa upande wa
Kwa upande wangu naona sio offside, lakini ukiona golikipa anapewa man of the match, ile timu ambayo golikipa ametoka kuwa man of the match, maana yake imepelekewa moto vya kutosha, si ndio?
Chambuzi la system kwa ajili ya kutazamia mchezo wa dabi uliochezewa pale Zanzibar kati ya Yanga dhidi ya Wekundu wa Msimbazi, mchezo ambao umeisha kwa kutoshana nguvu kati ya Young Africans akiondoka na sifuri, lakini Simba pia akiondoka na sifuri. Chambuzi la system, mambo vipi?
Fresh fresh sana.
Uko vizuri kabisa?
Niko vyema, niko fresh. Sijui wewe.
Mimi niko vizuri. Tumezishuhudia dakika 90 pale kwenye mchezo wa dabi New Amaan Complex Zanzibar, wenyewe wanapaita Guantanamo Bay, lakini hapajawanufaisha Young Africans wala Wekundu wa Msimbazi, wamegawana pointi 1-1. Nini ambacho umekishuhudia kwa upande wako katika dakika zote 90?
Ndani ya dakika 90 nimeshuhudia tactically, tunazungumzia kimbinu timu zote mbili. Ukiangalia Young Africans ambaye ni mwenyeji alianza na mfumo wa kocha Pedro Gonçalves, alianza na mfumo wa 4-4-2, manake nyuma mabeki wanne, Baka, Jobu, Mwenda pamoja na nani na Zimbwe Junior. Pembeni mbele kidogo kulikuwa na viungo wawili ambao ni nani huyu anaitwa Damaro pamoja na Mudathir Yahaya. Then Duke Abuya alikuwa anatokea kiungo mshambuliaji, alikuwa anatokea pembeni, na pembeni alikuwepo Maxi pia Nzengeli. Juu kulikuwa na mastreka wawili ambao ni Depu pamoja na nani na Dube. Nini ambacho alikuwa amemaanisha ama nini ambacho alikuwa amekusudia coach Pedro Gonçalves? Manake kwanza falsafa yake ni kutawala eneo la katikati, kutengeneza kitu kinaitwa box midfield. Ukiangalia pale katikati kulikuwa na viungo asilia wanne, sawa sawa, eh? Wawili chini Mudathiri pamoja na Damaro, juu wakawepo wawili ambao ni Duke Abuya pamoja na Maxi pia Nzengeli, kucontrol eneo la nini la katikati. Lakini utofauti wa namna ambavyo Steven Barker ameingia na approach yake, aliingia na approach superb. Nini ambacho aliingia nacho? Aliingia na mfumo wa 4-3-3, nyuma mabeki wanne, Lucien Delorme pamoja na Ismail Toure, pembeni Shomari Kapombe pamoja na Nickson Kibabage. Kwenye base ya midfield alikuwepo Yusuf Kagoma pamoja na Alassane Kante, pembeni alikuwepo Clatous Chota Chama, alafu juu wakasimama mstari mnyoofu ambao ni Libasse Gueye kushoto kwa Mohamed Zimbwe, Anicet Oura kulia kwa Israel Mwenda, alafu Enos Rwemba alikuwa anatokea katikati. Sasa angalia namna ambavyo aliwachanganya ama alichanganya safu ya kiungo na safu ya ulinzi ya Young Africans. Namna ambavyo Joshua Rwemba alikuwa anacheza, alikuwa anaivuruga safu ya ulinzi ya Yanga na safu ya kiungo ya Yanga. Alichokuwa anakifanya, anatoka juu kule, anamuiba beki mmoja wakati, anasogea katikati kwenye eneo la mstari wa katikati, tunaita between the lines. Hapa mstari wa katikati ndo alikuwepo midfield Damaro. Ukiangalia leo kulikuwa na bato kubwa sana kati ya Damaro pamoja na nani na Enos Rwemba. Kwa nini hii bato ilikuwepo? Ni kwa sababu ya Enos Rwemba kucheza kwenye spaces ambazo tunaita kwanza kwenye pocket ya zone 14, ingawa alikuwa anatumika kama, mimi huwa nawaita watu hao wenyewe wanaitwa false number 9, lakini alikuwa anatumika kama shadow striker as a number 10. Kwa hiyo akishuka kwenye zone number 10 hapa anatengeneza chaos, anawabribe ama anawaibia kati ya kiungo Damaro pamoja na Dickson Job. Ukiangalia Dickson Job ametoka kwenye mchezo ni kwa sababu ya bilinge bilinge ambazo alikuwa anakutana nazo nani na Enos Rwemba, powerful ambayo alikuwa nayo, uwezo wa kumiliki mpira, namna ambavyo alikuwa anaweza kuidisturb safu ya kiungo na safu ya ulinzi ya nani ya Yanga, ndicho kitu ambacho kilisababisha Young Africans kuvurugika kwenye eneo la kiulinzi na kwenye eneo la nini la kiungo. Mwangalie Duke Abuya. Duke Abuya yeye alichokuwa anatembea nacho, alikuwa anatembea na Alassane Kante, Na Alassane Kante alichokuwa anakifanya alikuwa amkabi Duke Abuya, ila yeye alikuwa anakaba spaces. Yaani zile pasi ambazo alitakiwa atoe Duke Abuya ndizo ambazo alikuwa anazifanyaje, anazizuia Alassane Kante. Yusuf Kagoma alikuwa yuko nyuma huku akiprotect backline. Kwa hiyo ukiangalia ule mfumo ni moja kwa moja tayari Steven Barker alishauabsorb kutoka kwenye mfumo wa nani wa coach Pedro Gonçalves. Hata ile game ikianza kuchezwa sasa hivi tena ni Simba Sport Club wakicheza vile vile, ndio ambao watatengeneza nafasi nyingi, ndio ambao watakuwa na possibility pia ya ushindi. Kwa nini? Kutokana na namna ambavyo game plan ya Steven Barker ambayo ameingia nayo. Lakini ukiangalia pia kwenye maeneo ya pembeni leo Nickson Kibabage piga kazi nzuri sana kwenye kuoverlap, alikuwa anafika maeneo husika kwa usahihi, alikuwa akishirikiana na nani na Anicet Oura juu kule, lakini timu ikiwa chini wakifanyiwa transition, Nickson Kibabage alikuwa anarudi sawa sawa, alikuwa anarudi haraka kuja kusupport eneo la nini la kiulinzi. Ukija kwa Shomari Kapombe naye vile vile akiwa ana overlap, akiwa anatengeneza moment nzuri sana kwenye eneo la ushambuliaji, lakini kuna muda pia alikuwa anashuka kusupport eneo la nini la kiulinzi. Ukiangalia katika maeneo yote kuanzia kwenye beki, mwangalie Lucien Delorme pamoja na Ismail Toure. Watu wengi walishaanza kumnyoshea kidole Ismail Toure, lakini calmness ambayo alikuwa nayo akiwa na mpira, kwanza anasaidia timu itulie, kuangalia spaces ambazo wapi ambapo maeneo sahihi ya kupeleka mpira, si ndio? Hiyo ni kaliba ya mabeki ambao ni mara chache sana kuwa nao, lakini pia akiwa anataka kukaba alikuwa hatumii nguvu. Mara ya mwisho mabeki wa namna hiyo, nikumbushe mimi nishamshuhudia beki alikuwepo anaitwa Victor Costa, hakukabi kwa nguvu, namna ambavyo anaupola mpira it's like ana enjoy kucheza ama ana enjoy kukaba mpira. Kama kuna sehemu ambayo Ismail Toure amekaba mpira kwa nguvu, nikumbushe ndani ya dakika 90 akiwa hana mpira akihitaji kwenda kupora mpira. Lakini kwenye eneo la katikati Yusuf Ali Kagoma, Alassane Kante, kazi ambayo wameifanya ni kuinyong'onyeza ama kuisambaratisha safu ya kiungo ya nani ya Young Africans, pamoja na safu ya kiungo ya Young Africans kuwa na wachezaji wanne, Mudathir Yahaya, Duke Abuya, Damaro pamoja na Maxi Mpia Nzengeli. Kwenye eneo la ushambuliaji Clatous Chota Chama alikuwa akisupport kwenye eneo la kiungo cha ushambuliaji. Libasse Gueye 1v1, ulikuwa unaona kuna muda sio ilikuwa 1v1, ilikuwa anawachukua mpaka 1v3, kawachukua watatu, lakini alikuwa anafanikiwa kutoka kwenye msitu wa nini wa mabeki wa Young Africans. Zaidi ya mara tatu ameshinda 1v1 ya Mohamed Hussein, zaidi ya mara mbili ameshinda 1v1 ya nani ya Baka. Unaona ni mchezaji ambaye alikuwa na moment nzuri ndani ya dakika 90.
Chambuzi la system, tuelekee kwenye tukio tata, pengine ndiyo tukio ambalo mpaka sasa hivi lawafanya watu washike vichwa, hasa kwa upande wa Msimbazi. Offside aliyofunga Selemani Mwalimu ilikuwa ni clear offside au kwa upande wako nini ambacho umekitizama?
Binafsi nimerudia mara zaidi ya mara tatu kuitazama ile move. Kiukweli ilikuwa ni slight kwangu mimi, ilikuwa ni slightly kama mwamuzi ametoa offside ama kama mwamuzi asingetoa offside angeruhusu goli lifungwe, manake vyovyote vile ambavyo ameamua ilikuwa ni nini, ni sahihi. Lakini binafsi nadhani kwa asilimia kubwa alipaswa kuamua zaidi ya pale ambapo amefanyaje, ameamua, kwa sababu namna ambavyo Selemani Mwalimu alitoka, alikuwa anatoka kwenye mabeki wa Young Africans, ulikuwa unaona kuna mazingira chanya zaidi ambayo yeye alikuwa onside, lakini hasi zaidi yalikuwa ni mazingira ambayo yeye alikuwa offside. Maana yake ni nini? Kama kuna asilimia 55 ama kuna mazingira 55 kwa 45, maana yake ile haikuwa offside. Kwa hiyo binafsi mshika kibendera namba moja, linesman namba moja amefanya maamuzi ambayo Alipaswa kujirudia mara mbili ama walipaswa kushauriana zaidi na zaidi na Nasoro Mwitui kuhusiana na lile goli.
Bila shaka si offside kwa upande wa
Kwa upande wangu naona sio offside, lakini ukiangalia Simba ndani ya dakika 45 Simba imepiga shot on target mbili, lakini imetengeneza chansi zaidi ya tano. Sawa sawa, eh? Young Africans hawajapata shot on target hata moja. Maana yake ni nini? Maana yake it is control ambayo ilikuwa chini ya nani? Ya Simba kwenye dakika 45 za kwanza. Dakika 45 za pili zilianza kwa pressure kwa Yanga kuja kushambulia lango la nani? La Simba. Unaona ndani ya dakika tu 3 kulikuwa na shot on target ya Dube, si ndio? Lakini baada ya hapo bado tena Simba wakaurudisha mpira kwenye himaya yao. Binafsi naiona gemu ambayo Simba leo wamecheza tactically vizuri sana, wamecheza katika level ambayo ni level ya kiushindani ya debi na wametupa game nzuri, pamoja na wengi ambao walikuwa hawakuitarajia mechi hii itaisha hivi ama Simba ataingia vile ambavyo ameingia leo. Manake leo sio Simba ndo ameingia kama timu ya ngapi? Ya pili. Ni Yanga ndiyo ambayo kwenye matukio zaidi ya asilimia 65 alikuwa ni timu ya pili.
Kwa namna ambavyo wamefanya maamuzi ya man of the match, yani
Djigui Diarra.
Djigui Diarra. Kwa upande wako unapeleka karata hiyo kwa Djigui Diarra, anastahili kuwa man of the match, nyota wa mchezo?
Ukiona golikipa anapewa man of the match, yani kwenye mechi yoyote ukiona golikipa anapewa man of the match, ile timu ambayo golikipa ametoka kuwa man of the match, maana yake imepelekewa moto vya kutosha, si ndio? Maana yake golikipa amefanya kazi ya ziada kuokoa michomo ya timu pinzani, na ndio maana amepewa man of the match. Kwa hiyo binafsi alistahili, kwa sababu kuna matukio mengi sana alikuwa anawaweka hai Young Africans, kuanzia kwenye kusevu zile sevu ambazo alikuwa anazifanya, lakini kuna muda pia ni yeye mwenyewe alikuwa anaifanya timu ya Yanga itulie. Unajua kwenye timu huwa kuna mtu anaitwa mtu ambaye ana control tempo ya nini ya mchezo. Ukiangalia kwa Yanga kulikuwa hakuna huyo mchezaji, tofauti na Djigui Diarra. Kwa hiyo Djigui Diarra yeye ndo alikuwa ana control tempo ya mchezo, akiona kuna mashambulizi mengi sana ambayo yanakwenda kwenye lango lake. Kwa hiyo alichokuwa anakifanya ana absorb ile tempo ya Simba, then kupitia skills zake, uwezo wake kama golikipa, anajaribu kuituliza timu ya Yanga kurudi kwenye hali ya nini ya utulivu, kuanza kurudi kwenye hali yake upya, si ndio? Ndio maana leo amepewa man of the match, maana yake amefanya kazi ya ziada. Ukiangalia kwa upande wa Simba, nani ambaye alikuwa na uwezo wa kutuliza tempo ya mchezo? Pamoja na Clatous Chota Chama alikuwa muda mwingi anakuwa yuko tunasema kwenye nyuma ya matukio, si ndio? Lakini ni mchezaji ambaye wachezaji 11 wa Simba ndio mchezaji pekee ambaye ana IQ kubwa ya kutuliza tempo ya nini ya mchezo, na ndio maana kochi kwenye muundo wa ushambuliaji na wa kiulinzi, ukimwangalia Chama anahusika kwenye build up, anashuka chini, anachukua mipira, anaanzisha build up, anahusika kwenye progression eneo la kiungo, then anahusika kwenye eneo la creation juu, si ndio? Manake ni yeye mwenyewe ndiye injini ya sasa hivi ya timu ya Simba. So once ukimtoa Clatous Chota Chama, manake unamkosa mtu ambaye anaweza akatengeneza. Unajua kuna muda Simba anacheza na Yanga, yaani pamoja na Simba walikuwa wamewacontain Yanga, lakini Yanga walikuwa na uwezo, kuna moment ambazo walikuwa wanaichukua nini, walikuwa wanaichukua mechi. Sasa nani ambaye anaweza akaabsorb yale mashambulizi? Kwanza kwa pasi zile one two two touch. Kwa upande wa Simba yupo Clatous Chota Chama. Kwa hiyo alikuwepo pale, alikuwepo kwenye mechi zilizopita, atakuwepo kwa kocha Steven Barker, ni kwa sababu ya muundo mzima, yani ramani yote ya timu ya Simba, mpango kazi upo mikononi mwa Clatous Chota Chama.
Shukrani sana kwa maoni yako mchambuzi wa system.
Asante sana.